Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, mwana kalam, karibu tena katika kilinge chetu cha mijadala juu ya mambo mbalimbali ambayo yamekuwa yakiendelea katika ulimwengu wetu. Leo ngoja nikupe story kidogo. Mnamo mwaka 2003 mwanzoni kabisa, Rais wa Syria Bashar al-Assad alifanya ziara nchini Iran. Alimtembelea rais wa Iran wa kipindi hicho Mohammad Khatami. Sasa wakiwa katika mazungumzo siku moja nyakati ya asubuhi, Rais Assad alimwambia rais wa Iran kwamba ndugu yangu, kuna za ndani nimezisikia bwana. Hawa jamaa Marekani hawa, huu mpango wao hauishi Iraq, wanaenda kumpiga Iraq mwezi wa tatu, lakini plani yao ni kubwa zaidi ya Iraq. Wakitoka Iraq wanakuja Iran, kisha watakuja kwetu Syria. Hivi unayajua haya? Rais wa Iran akamwambia, bwana, ndugu yangu, nimeyasikia hii leo asubuhi. Hii leo asubuhi nilikuwa na mazungumzo kwa njia ya simu na rais wa Ufaransa Jacques Chirac. Kanambia kweli huyu bwana Bush mpango wake ni mkubwa, yani haishii Iraq. Kanambia nimezungumza naye kwa kirefu sana, hamna alichonificha. Wakabaki wanakuna vichwa, sasa tunafanyaje? Bwana, subiri tutaona itakavyokuwa. Mchana Rais Assad akamtembelea akiwa pamoja na Rais Khatami, akamtembelea kiongozi mkuu wa Iran, Ayatollah Ali Khamenei. Tena katika mazungumzo akamwambia, baba mzee wangu bwana, mimi nasikia ama bwana Marekani mwezi wa tatu wanaenda kumpiga Iraq, lakini hawataishia hapo. Wakitoka Iraq wanakuja Iran, alafu watakuja kwetu. Ayatollah yule mzee akamwambia, we must make sure the crocodile doesn't digest its bite easily. Umenisikia vizuri eh? We must make sure the crocodile doesn't digest its bite easily. Kwamba tutahakikisha siku zote mamba hameng'enyi alichokula kirahisi. Tafsiri ya haraka haraka ya maneno haya, haya ni maneno mazito sana, na ndio maneno ambayo Iran inayaishi mpaka wa leo. Tafsiri ya haraka haraka ya maneno haya mazito ni when an enemy or oppressor harm you, you must not allow them to get away with it peacefully or comfortably. Adui yako au mtu ambaye anakukandamiza, anapokupa madhara, anapokuumiza, hutakiwi kumwacha aondoke salama, aondoke akiwa na amani. Hakikisha unafanya kitu kitakachomfanya hata akiondoka huko anapoenda abaki anakukumbuka. Huu msemo aliomweleza, huu msemo aliousema Ayatollah marehemu kiongozi mkuu, supreme leader wa Iran, Ayatollah Ali Khamenei, haya maneno aliyoyasema ndiyo wanayoishi Iran mpaka leo. Tunavyozungumza hii leo, Marekani iko speechless, wameachama, hawaamini. Mashariki ya Kati kuna vituo vya kijeshi American bases 19. Kati ya hivyo vituo 19, Vya kijeshi 16 vimepigwa, vimegongwa na Iran. Kagonga 16 kati ya 19. Na si tu kagonga, kavigonga na viko kwenye hali mbaya, yani haviwezi hata kufanya kazi, yani havioperate kama ambavyo vinapaswa kuoperate, yani kaviharibu 16. Na katika hivyo 16 kimoja kinaitwa Al Udeid. Hii ni Central Command kubwa sana Mashariki ya Kati. Nchi zaidi ya 21 zinasimamiwa na hii Central Command ya Airbase. Yaani mifumo ya anga ya nchi 21 Mashariki ya Kati, wanasema North East ya Africa, ambako kuna nchi kama Djibouti, Eritrea, Ethiopia, Sudan, South Sudan na Somalia. Hizi nchi zote mifumo yake ya anga inakontroliwa na hii CENTCOM, hii Central Command ya Al Udeid ambayo ipo Qatar. Sio hapo tu, wanasema East and South Asia, nchi za Kazakhstan na nyingine nyingi. Central Command yake ya anga ilikuwa hapa Al Udeid, Qatar, kwenye hii kituo kikubwa cha kijeshi cha Marekani. Si hapo tu, hata South Asia, Pakistan, sijui Afghanistan, sijui Central Command ya anga lake ilikuwa inatoka katika hiki kituo cha kijeshi cha Al Udeid ambacho kilikuwa Qatar. Iran amekitwanga, na sio mara moja, mara mbili, na as we speak kiko nyanga nyanga. Hapo unazungumzia trillions of trillions and trillions. Katika hii base kulikuwa kuna war room moja super sophisticated, ya kisasa kupita maelezo, yenye gharama zisizoelezeka. Iran amekigonga. We must make sure the enemy doesn't digest its bite comfortably, easily. Tutahakikisha adui hatafuni alichokula kwa amani. Ndio hiki ambacho anakifanya Iran sasa. Hakuishia tu kwenye hii airbase. Iran ameenda akaigonga vibaya mno ndege moja wanaita ni Century Aircraft, ndege ya karne E3. Thamani ya hii ndege ni 1.3 trillion. 1.3 trillion. Hii ni nusu ya bajeti ya elimu ya Tanzania ya mwaka 2025. Ameenda ameigonga. Manufacturer wa hii ndege, aliyetengeneza hii ndege, kampuni iliyotengeneza hii ndege, wanasema hii ni special edition. Hakuna ndege ya aina hii nyingine itatengenezwa baada ya hii. Hii ndio ndege ambayo ilikuwa ina control, inatazama, ina oversee eneo lote la Mashariki ya Kati. Iran ameigonga, ni vumbi saizi. Kauli ya Ayatollah, we must make sure the crocodile doesn't digest its bite easily. Tutahakikisha mamba hatafuni alichokula kwa amani kiurahisi, atakitema alichokula. Akitupiga, akitudhuru, hatutamwacha salama. Hata kula kwa amani hicho alicho Kitafuna chetu. Anayaishi haya. One of the most expensive aircraft katika Marekani kailipua, gonga mabomu ya maana, kwisha kabisa, hamna kitu saizi. As we speak, tunavyozungumza sasa, Saudi Arabia amesema hadharani kwa mara ya kwanza, kaka Marekani, ndugu yangu, alliance yetu haitakuwa na exclusivity tena. Mashirikiano, ushoga wa Marekani na Saudi Arabia ulikuwa ni wa kiwango cha juu sana, ulikuwa ni exclusive, yani ulikuwa ni wa kipekee, hakuna mwingine alikuwa anaweza kuingia kati yao. Ujamaa wao ulikuwa umewekewa zege la namna hiyo. Lakini sasa hivi Saudi Arabia anasema ujamaa wetu hautakuwa wa kipekee, tutaruhusu na wengine tushirikiane nao katika ulinzi. Hutakuwa peke yako, hatutakupa priority ile tuliyokupa, kwa sababu sasa tunaona wazi hatuko salama chini yako. Unamlinda Israel wakati vita vinaendelea, ulikuwa ukimlinda Israel. Umewekeza sana kwenye air defense, katika ulinzi wa anga la Israel, lakini hukuwekeza, ulituacha wenyewe. Iran akatugonga vibaya mno. Wa Saudi Arabia wamestuka, wanasema hapana, hatuwezi kuwa salama tukiwa na Marekani pekee, tunawahitaji na wengine. Swali, hao wengine ni akina nani? Jibu tutalipata. We must make sure the crocodile doesn't digest its bite easily. Nikueleze kidogo kuhusiana na notion hii, kuhusiana na hii kauli katika biolojia. Unaweza ukawa hunielewi. Ayatollah Ali Khamenei anasema sawa, anamwambia rais wa Syria Bwana Assad, tutahakikisha huyu mamba ambaye unasema akitoka Iraq atakuja Iran kutula, tutahakikisha akitutafuna, akitung'ata, hicho alichokula hata kitafuna kwa amani, hakitameng'enywa katika mwili wake kwa amani. Kuna falsafa kubwa ndani ya haya maneno. Unajua mwili wa mwanadamu uko vipi? Unapokula chakula huwa kinameng'enywa, kinapita sehemu mbalimbali katika mwili. Baadhi ya wataalamu wanasema mmeng'enyo huanzia kwenye mkono. Ndio maana ukishika chakula kwenye mkono kinaanza kuchacha. Yani chakula kinaanza kusagwa kwenye mkono, then kinaenda kwenye mdomo. Baada ya kwenye mdomo kinaingia tumboni, kinakutana na enzymes huko na vitu vingine. Sasa kwa wagonjwa labda wa sukari, nitoe huu mfano ila si kwa muhimu sana. Kuna wakati huwa inafika mgonjwa anaanza kukonda. Unajua nini huwa kinatokea? Mifumo ya kumeng'enya katika mwili wa mwanadamu huwa inaacha kufanya kazi kama kawaida. Kwa matokeo yake kule tumboni ambako nutrients vile virutubisho hunyonywa, nutrients huwa haziingii katika mwili kwa sababu mifumo ya unyonyaji imekuwa disturbed.
Haifanyi kazi kama kawaida kutokana na shida mbalimbali. Inawezekana insulin inaleta shida. Matokeo yake chakula, virutubisho vile havimeng'enywi, haviingii mwilini, kwa maana chakula kinaingia mwilini lakini hakisagwi vizuri, hakiwi digested vizuri, hakiwi digested comfortably. Matokeo yake nutrients haziingii mwilini, na zisipoingia mwilini manake mwili sasa unawasiliana. Taarifa inaenda kwenye ubongo, ubongo unatuma taarifa kwenye mafuta yaliyohifadhiwa ndani ya mwili. Mafuta yanachukuliwa kama nguvu, energy, kwenda kuokoa upungufu uliokuwepo, kwa sababu chakula kinachoingia hakimeng'enywi, hakiwi digested kama kawaida comfortably. Kwa hiyo yale mafuta yakitolewa katika sehemu yaliyohifadhiwa, ambako lete ndio kitambi hiki unachokiona, yakishatumika kukaba upungufu uliokuwepo kutokana na hali ya mwili kuto digest, kutomeng'enya chakula kinachoingia kama kawaida comfortably. Wewe ndio unakonda. Unakonda kwa sababu yale mafuta yaliyohifadhiwa sehemu mbalimbali katika mwili yanaenda kuchukuliwa kwenye store. Bwana, sasa hivi chakula kinachoingia hakimeng'enywi vizuri, kwa hiyo tunahitaji kwenda store kuchukua fat, kuchukua mafuta ambayo huwa yanakuwa stored. Chakula unachokula cha ziada kile, ndio maana mnaambiwa msile sana. Hii kauli anayosema Bwana Khamenei ni nzito sana, kwamba tutahakikisha iko anachokuja kula kwetu hakimeng'enywi comfortably, hakimeng'enywi kwa amani katika mwili wake. Ndicho anachokifanya sasa Iran. Anawatingisha maswaiba wake. Wewe si uko mbali huko, tutashughulika na hawa marafiki zako. Hawa si ndio ambao wanakupa makazi. Military base zako ziko hapa, zimeweka hapa na zinatumika kutushambulia, zinatumika kukusaidia tutashughulika nao. Unachokula hutakimeng'enya kwa amani, utakitema. Utatema bungo, utake usitake. Sasa Marekani amekuwa anatapatapa sasa hivi. Tumemsikia jioni ya leo Secretary of War Pete Hegseth anasema siku si nyingi wataliacha jukumu la kuipambania Hormuz ifunguliwe kwa dunia. Hii tafsiri yake ni nini? Wamenyoosha mikono. We must make sure the crocodile doesn't digest its bite easily. Iran mpaka wa leo wanaiishi kauli ya Khamenei. Marekani yuko pabaya, amekana, anahaa, anatafuta suluhu, anailazimisha suluhu, asemi, lakini hali yake si nzuri. Aliingia Iran akiwa na lengo la kubadilisha uongozi, vikamshinda, akabadilika, akasema sasa tunataka kuhakikisha Iran uwezo wake wa silaha tunaupunguza, vikamshinda. Sasa hivi yupo anashughulika na mlango bahari pale Persian Gulf na Hormuz, mlango bahari wa Hormuz ndo anashughulika nao, anataka aufungue. Huu mlango bahari ulikuwa wazi kabla ya ile vita, ulikuwa wazi. Sasa hivi yani shughuli Anayong'ang'ana nayo ni kuufungua mlango bahari ambao ulikuwa wazi kabla ya vita. Ana hali mbaya. Yani hii ndio ile unasikia mgeni bwana, unamletea soda anasema sitaki soda, niletee 600 yangu. Iran anataka 600 yake, hataki soda. Si ulikuja kunichokonoa nyumbani kwangu, ukaja na mbwembwe. Sasa Iran ana condition zake anaziweka, condition ambazo hazikuwepo hapo kabla. Anavimba saizi Iran saizi anataka 600 yake. Rais Trump alisema hawana haja na mlango bahari wa Hormuz. Alisema tunawaachia North Korea, tunawaachia Umoja wa Ulaya, wao ndio wanahitaji, wanauhitaji huu mlango bahari, si hatuhitaji. Tuna hifadhi kubwa ya mafuta, wao ndio wanauhitaji, watakuja washu. Sasa hivi ndio ameng'ang'ana nao sasa. Kulikoni? Kuna nini? Tumia akili, tumia akili. Iran bwana anataka 600 yake. Hataki soda. Iran anataka 600 yake. Walikuja na mbwembwe. Kiko wapi? Kiko wapi? Ni mambo yanasikitisha sana. Unakuta watu wanakaa na kufanya discussion kabisa, yani panafanyika mijadala. Marekani ame block bwana, ame block pale kaziba. Iran meli zake hazitoki wala haziingii. Watu wanazungumza tena, watu na heshima zao. Marekani kampiga, kaenda kumpiga nyumbani kwake. Iran hakutoka akamfuata Marekani kumchokoza. Mambo ya hovyo kabisa, mambo ya hovyo. Yani discussion haipaswi kuwa Marekani anamshambulia Iran, Marekani anafanya hii. Marekani ameenda kufanya ujangili Iran. Iran amefanya nini? Kabla ya hivi vita, ule mlango bahari wa Hormuz ulikuwa wazi na meli za nchi zote zilikuwa zinapita pale bila tozo, palikuwa pako sawa. Hii wa leo tunavyozungumza hapapitiki pale. Marekani kajipa kazi isomhusu, kazi ambayo haikuwepo. Sasa ndo ameshupaa, kashupa za shingo, anasema nitahakikisha panafunguliwa hapa. Palikuwa wazi. Una akili? Do you have brain? Alafu na wewe unamsapoti. Yaani wewe na akili zako zote umekaa unamsapoti mtu ambaye ameenda amezikokota vurugu ambazo hazikuwepo, kazileta zikapelekea mahala ambako palikuwa wazi pakafungwa. Kwa saizi anafanya shughuli ya kupambana apafungue. Is that brain? That is the highest level of stupidity. Yaani hiyo ni level ya juu ya upumbavu. Na unakaa unamshangilia. Meli zilikuwa zinapita pale bila shida. Jana amekuja anasema nimeleta manuari zangu za kivita hapa. Iran ameufyata. Hormuz iko chini yangu. Iko chini yako wapi? Iran ameruhusu jana. Okay, meli zinaweza zikapita upande wa Oman. Yes, zinaweza kupita. Yeah. Kwa hiyo haya mambo tukiyajadili ni jambo la hovyo. Kwenye evening news huwezi kukuta wanazungumza hivi vitu. Yaani tumekuwa hovyo kabisa katika hii dunia. Katika vyombo vya habari taarifa za hawayazungumzi haya.
Marekani ameenda kuitafuta vurugu pale, hapakuwa na vurugu. Iran alikuwa na nchi yake, anaishi salama na amani, hakwenda kumchokoza jirani, hakwenda kumchokoza yoyote. Iran ana miaka zaidi ya 200 hajampiga jirani yake, hajaenda kumtafuta uchokozi jirani wala wa mbali. Marekani kamfuata pale kwa sababu ana yake. Tumezungumza kwa wale ambao wanafuatilia, tumezungumza mwezi wa 12 alienda kutengeneza chokochoko pale, akafund, akatoa pesa yafanyike maandamano na silaha akagawa kwa militias group, kwa kikundi ambacho cha uasi pale, akagawa silaha. Wale mabwana wa kikundi cha uasi Iran wakapokea zile silaha, wakawa too excited, wakanogewa nazo, wakaziweka mfukoni, hawakwenda kushughulika nazo. Trump ameyasema haya na mdomo wake na video tukawaonyesha, kasema kwenye vyombo vikubwa vya habari tunamsikia. Lengo la yale maandamano ya Januari lilikuwa ni kuipindua serikali ya Iran, na ndio shughuli anayoifanya. Ndio maana kwenye video iliyopita nikawauliza, sababu ndio shughuli zao hizi. Hivi mnadhani nani alikuwa nyuma ya zile vurugu tulizokuwa tunataka kuletewa Oktoba 29? Sijamtaja ni nani. Hili ni swali tu nimeliacha kwako. Haya mambo anayafanya. Alifund maandamano mwaka 1953 Iran pia. Vurugu tunazozisikia sehemu nyingi duniani ni yeye. Nimekueleza mwanzoni pale kwamba kituo cha kijeshi cha Al Udeid kilichogongwa na Iran kilikuwa kina control Northeast ya Afrika pia, ukiachilia mbali maeneo mengine, Djibouti, Eritrea, Ethiopia, South Sudan, Sudan, Somalia, nchi sita. Unajua kwa nini? Kuna mafuta pale, kuna mafuta. Alafu akishaiba huko anakuja anasema ninawapa misaada, mnamshangilia, mnamshangilia. Hey, anaiba kote huko, kote huko, hela anazopata anakuja anawapa misaada, mumrejeshee kwa riba. Huyu jamaa ni jambazi. That is the truth. Anaiba kila mahala. Tusome haya mambo, si mambo ambayo yapo kwenye vitabu na wanayaandika wenyewe. Nenda kasome foreign policy ya mwaka 2022 I think ya Marekani. Vitu vingi wanavieleza mle. Someni vitabu. Huyu jamani yani ni jangili. Anaiba huko, anaiba mashariki, anaiba magharibi, analeta ubabe huku, anapora, anafanya hivi, alafu akishapora anarudi, I am super power, mimi ni mkubwa, njoeni niwaazime pesa. Mnakwenda baba tuazime. Mwizi, wallahi ni mwizi.